Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na Kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Mafinga lagusa wenye mahitaji maalum. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 5,000 wabatizwa kaskazini mwa Peru. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Nyegezi yatoa wimbo mpya. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Jina langu ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Jamii imekumbushwa kuwahudumia watu wenye mahitaji maalumu kwani ni wajibu wa kila mmoja wetu. Bonia Daniel ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika siku maalum ya uzinduzi wa huduma wezeshi iliyoandaliwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Mafinga, mkuu wa wilaya ya Mufindi Dr. Linda Salekwa amesema.
Kwa nafasi hii kwanza niwapongeze kanisa, uongozi mzima wa kanisa la Sabato kwa kuratibu swala hili, lakini pia wasimamizi wa elimu maalum katika wilaya yetu ya Mufindi kwa maana ya halmashauri ya mji Mafinga na wilaya ya Mufindi kwa jinsi ambavyo wameshirikiana na kanisa katika kuratibu swala hili. Kipekee sana niwapongeze pia wale ambao wanahusika na kuwaangalia katika vituo vyao walivyopo, lakini hata kwa wale ambao wako nyumbani mwetu, wazazi wao pamoja na walezi, pamoja na majirani, marafiki ambao kwa pamoja wameungana katika kuangalia watu wetu wenye mahitaji maalum au wenye mahitaji mbalimbali.
Leo tumekuwa hapa Mafinga kwa ajili ya kuzindua programu ya IPM, yani huduma wezeshi, kuwafanya watu wenye mahitaji maalum wajitambue kwamba na wao wanaweza. Tumeanzisha huduma hii kwa makusudi ya kwamba watu wenye mahitaji maalum nao wapate nafasi ya kumwabudu Mungu kwa wale viziwi kwa lugha yao wenyewe, lakini pia watu wenye mahitaji maalum wengine kama vile wasioona, wale walemavu wa viungo na kadhalika, wote kwa pamoja nao tuwajali kwa ukaribu zaidi. Tumetoa sabuni za aina mbalimbali za miche, sabuni za unga, sukari, pamoja na kuhudumia taasisi ambazo tuko nazo hapa za mashule za watu ambao wana mahitaji maalum. Na tunashukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kutoa zawadi kubwa sana ya sabuni, miche ya sabuni pamoja na ya unga, lakini pia ametoa zawadi mbalimbali na hata fedha taslimu shilingi 100,000 kwa ajili ya kuhudumia hao watu wenye mahitaji maalum. Tumebarikiwa sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mufindi.
Mchungaji Festo Mng'ong'o ambaye ni katibu mkuu wa jimbo la Kati mwa Tanzania amewahimiza waumini katika kanisa hilo kujipanga vyema ili kuwahudumia watu wenye uhitaji.
Katika wilaya ya Mufindi tumekusudia ya kwamba washiriki wetu wapate elimu ya kutosha namna ya kuwahudumia watu wa mahitaji maalumu, lakini pia wajipange kufanya katika makanisa yetu pawe na uongozi thabiti, miundombinu ya makanisa iweze kuwasaidia pia hao watu wenye mahitaji maalumu. Lakini pia tunafikiria kujenga karakana kwa ajili ya mafunzo ya ujuzi wa aina mbalimbali kwa watu wenye mahitaji maalum ili kuwajengea uwezo kwamba wasiwe ombaomba, kwa kutumia viungo vichache na vile vitu vichache ambavyo Mungu ameviweka kwao, bado wanaweza wakavitumia kwa ajili ya kupata mahitaji yao na kuchangia kipato kwa taifa.
Dorothy Kobero ni afisa elimu ya awali na msingi halmashauri ya mji Mafinga, anaeleza namna alivyofurahishwa kushiriki katika uzinduzi wa huduma hiyo.
Watoto wenye mahitaji maalum tunao katika shule yetu ya msingi Makalala na ambao leo wameshiriki katika tukio hili muhimu. Nimefurahi kwa sababu pamoja na kushiriki, lakini wameweza pia kupatiwa misaada ambayo itawasaidia katika maisha yao, hasa katika shughuli za chakula, usafi na vitu kama hivyo.
Upendo Petro na Angelos Mnigo ni miongoni mwa watu wenye mahitaji na hapa wanaeleza namna walivyoguswa katika siku hiyo.
Mimi binafsi na wazazi wangu na mama yangu. Mama yangu ni kiziwi.
Tualifika pale kumuomba kwamba tunataka tushiriki na wenye ulemavu wengine pamoja na kiziwi mwanao. Mimi nikahisi pia furaha kushiriki. Nikasema lazima mimi ifike.
Tunashukuru kwa zawadi hii mliokuwa mmeguswa kwamba mmeona umuhimu wa sisi watu wahitaji maalum kwamba tunahitaji mambo mbalimbali. Kwa kweli Mungu awabariki sana, na hii ni ishara tosha kwamba tuko pamoja na tutakuwa mabalozi kwa ndugu zetu ambao hawajafika, kwa kuwaambia kwamba jamani, tunakumbukwa. Tunakumbukwa, kuna watu au Adventist au Wasabato kwa jina lingine. Kwa kweli Mungu awazidi kuwazidishia. Pia tunawaomba wadau mbalimbali wa kutoka nchi mbalimbali, kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii kuzidi kutuunga mkono sisi watu wa mahitaji maalum ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Asanteni sana.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini kutoka Mafinga mkoani Iringa, jina langu ni Mbonea Daniel.
Asante sana Mbonea Daniel kwa taarifa hiyo, na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Kanisa la Waadventista wa Sabato Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania imetoa misaada kwa waathirika wa mafuriko huko Rufiji. Tunaungana na Mngereza Mtambo aliyetuandalia taarifa zaidi.
Ndugu mkuu wa wilaya ya Rufiji, kwa niaba ya Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, yani SEC, yenye makao yake makuu Kwembe, halmashauri ya Ubungo, ninapenda kukabidhi ofisi yako misaada kwa waathirika wa mafuriko Rufiji, jumla ya shilingi milioni 11,700,000. Huu ndio msaada ambao Kanisa la Waadventista wa Sabato tumekuja kukupa pole kwa mafuriko ambayo yametokea katika wilaya yako. Tunajali sana kwa waumini wa Kanisa la Waadventista wa Sabato, na sisi ni wananchi wa Tanzania ambao pia tunajali huduma za jamii.
Naye mkuu wa wilaya ya Rufiji Meja Edward Gohele amemshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu kwa kuwajali kama mama kwa kuwapatia misaada kwa haraka, huku akiwashukuru Kanisa la Adventista wa Sabato kwa misaada yao na kuahidi itawafikia waathirika wa mafuriko hayo.
Mimi kwa niaba ya wananchi wa Rufiji nichukue fursa hii kuwashukuruni sana Kanisa la Sabato kwa namna ambavyo mmeweza kuguswa kutokana na hali ya changamoto ambayo wilaya yetu imeikumba. Tumepokea msaada huu leo ambao mmeutoa katika mifuko yenu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Rufiji ambao wamepata changamoto. Na mimi naomba nikuahidi Baba Askofu kwamba msaada huu nitaufikisha kwa wahusika kama ambavyo kanisa limekusudia. Lakini lazima niseme wazi, lazima nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa amesimama kama mama, amesimama kama mzazi. Kama nilivyokupa taarifa ya awali, tangu changamoto ilivyotokea, Mheshimiwa Rais alikuwa wa kwanza kutukimbilia na ametupa misaada mikubwa kama ambavyo umeona kwenye kambi ile.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rufiji ndugu Kasokala Mbonde ameomba viongozi wa dini kuwajenga watu kiroho na kuwaombea, si kuwachonganisha na serikali, huku akitoa shukrani ya msaada huo.
Jambo la kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili ni kushukuru Baba Askofu kwa kutukimbilia kwa hichi ulichotuletea. Baba Askofu, leo nimekupenda bure. Tumefika maeneo, tumeomba dua kuwaombea wale na mambo mengine yapungue. Uongozi wa dini ni watu kuwajenga kiroho na kuwaombea, sio kufanya uchonganishi na serikali.
Nikiripoti kutokea wilayani Rufiji, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mngereza Mtambo kwa taarifa hiyo, na hongereni sana kwa kazi hiyo iliyo bora inayogusa wahitaji. Na mtazamaji, tafadhali usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Watu 12 wamemkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yao kwa kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Hiyo ni katika Sabato ya wageni iliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mtoni huko jijini Mbeya. Baraka George ana taarifa zaidi.
Kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mchungaji Kumi Mwanetele ni mchungaji mlezi wa kanisa hili. Amesema wabatizwa wamechagua vita kati yao na shetani, hivyo wanapaswa kujiimarisha kiroho kwa kusoma neno la Mungu.
Kwa hiyo unachotakiwa kutambua wewe uliyebatizwa leo ni kwamba umetangaza vita na shetani. Kwa hiyo ataanza kukupiga vita. Utashambuliwa kwa maneno, wakati mwingine utashambuliwa kwa matusi, wakati mwingine utafukuzwa nyumbani, wakati mwingine utafanyiwa vituko vingi. Sasa unachotakiwa moja, wewe usimame imara na wala usikate tamaa. Lakini lingine unatakiwa uwe unasoma neno la Mwenyezi Mungu. Soma neno la Mwenyezi Mungu kwa bidii zako zote. Lakini la tatu, uwe mtu wa maombi. Muombe sana Mungu ili uweze kusimama imara katika imani yako hiyo mpya ambayo umeichagua.
Kwa sisi tumebarikiwa sana kwa sababu mwitikio wa wageni umekuwa ni mzuri, kwa sababu wiki mbili kabla ya hii pia kulikuwa na sabato ya wageni, lakini pia leo tumekuwa na sabato ya wageni. Kwa hivyo wageni wamekuja, na pia watu tuliowabatiza, tumebatiza watu 12, tunamshukuru Mungu.
Wabatizwa hawa wana historia ndefu ya kueleza maisha yao. Itoshe kusema asante Mungu, maana umenifafanulia haya yote na kujua ukweli wa neno lako.
Ukweli nilipobatizwa najisikia amani sana, kwa sababu sijawahi batizwa Sabato na kwenye imani ya ukweli. Tangia nimejua Sabato, shangazi yangu ndio alionifundisha Sabato ya kweli. Nilikuwa nasali makanisa mengine, ila nilipoingia Sabato ndio nimetambua ndio dini ya kweli na ni sahihi kabisa.
Huyu kijana ni kijana ambaye alikuwepo katika mji wa Dar es Salaam akiwa anatumia madawa ya kulevya pamoja na pombe kali. Lakini kutoka mwezi wa 11 mama akawa ameenda huko kwa matembezi yake, akamchukua akaja naye nyumbani. Alipofika nyumbani, huyu kijana tuliendelea kujifunza naye Biblia kila siku asubuhi na kusoma kesha la asubuhi. Kuna baadhi ya muda alikuwa anaacha kunywa pombe kama siku mbili tatu, lakini baadaye tena anarudia. Lakini siku hizi za Sabato tunapotaka kuja kanisani, wakati mwingine ilikuwa ni changamoto sana kuja naye kanisani. Ikifika Sabato asubuhi anasema mara kichwa kinaniuma, mara mwili wangu haujakaa vizuri. Lakini leo kwa bahati nzuri, alfajiri tulikuwa tukijifunza Ezekieli 33. Tulipokuwa tumemaliza hiki kipindi cha Biblia asubuhi, tukawa na ule mchango wa kila mmoja, akatoa wazo, ikiwa nyinyi wa Sabato, ina maana nyinyi wa Sabato ndio mnaotakiwa kutoa taarifa kwa ulimwengu kwamba watu wamrudie Mungu wa mbinguni. Nikasema mimi ndio, lakini ni mimi na wewe ambaye leo hii tumesoma hizi habari. Kupitia hizi habari, ikiwa mimi na wewe hatutawatangazia watu wengine kwamba watu wamtafute Mungu wa kweli, basi damu yao itadaiwa. Namshukuru Mungu sana, tukaondoka tukajiandaa kuja kwa ibada. Tulipofika leo ibadani katika Sabato ya wageni, basi na yeye akawa ni miongoni wa kujitoa katika wale waliobatizwa.
Rai imezidi kutolewa kwa waumini kuendelea kuwalea vyema wabatizwa hawa ambao wameanza safari yao ya imani. Kutoka hapa katika kanisa la Waadventista Sabato Mtoni, mimi ni Baraka George.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wameaswa kumjengea Mungu majengo mazuri ya ibada kwa watoto. Mwandishi wetu Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
Akizungumza katika huduma ya kuliweka wakfu kanisa la watoto Mwongozo, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Mashariki Kati mwa Tanzania SEC Mchungaji Amon Sikazwe amewapongeza washiriki wa kanisa hilo kwa kushinda ubinafsi.
Kanisa hili limejenga na limetengeneza jengo la ibada kwa ajili ya watoto.
Kabla hawajatengeneza la kwao, wametengeneza la watoto. Kitu ambacho ninapenda kusema ya kwamba wameushinda ubinafsi. Makanisa mengi wanajipendelea wao, wanajenga makanisa yao mazuri, lakini hawajali watoto. Kumbukeni ya kwamba watoto ni rasilimali kubwa. Kwa hivyo ninapenda kukumbusha makanisa yote ya kwamba pamoja, maana wengine wanayo majengo, pamoja na kuwa na majengo, tunachotakiwa kufanya ni kwamba hata uongozi wawe na uongozi wao. Kwa kufanya hivyo ndivyo tutakuwa tumewajengea, moja, ujasiri; mbili, uwezo wa kuweza kufundisha au kuhubiri. Na maana nyingine ni kwamba tunakuza vipawa na karama zilizo ndani yao. Kwa hivyo tutakuwa na kanisa baada ya miaka michache ijayo, tutakuwa na makanisa ya watu ambao wanaielewa ibada vizuri na wamekuwa na heshima na utii na watu wa kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Naye mchungaji wa kanisa hilo Eli Mchome amesema kuwa kuwatengea watoto eneo maalum la ibada ni njia mojawapo ya kuandaa watoto kuwa viongozi wa hapo baadaye.
Tumeamua kuanza na watoto kwa sababu ndilo kanisa lenyewe. Mahali ambapo pana chimbuko wanahudumiwa vizuri kama kanisa lao, watatengeneza hivyo hivyo, wataenda mpaka kuwa kanisa zuri baadaye. Sasa kanisa hili la mwongozo la watoto hili ambalo tunalizindua leo, ambalo limewekwa wakfu leo, lina uwezo wa kuchukua watoto 200 mpaka 300 au kwenda 400 kabisa. Huo uwezo upo, na kwa approximate kwa viti ambavyo tumevipanga hapo ndani leo, ukiingia viko viti 200. Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa idadi hiyo, maana wengine wanakuwa, tuna watoto ambao wana miaka 10 na kitu kwenda juu ambao wanamalizia, kwa watakuwa wanabadilishana hivyo. Kwa sasa hiyo ndio lengo letu, na kwa sababu mpango wa Mama Ellen G. White kwamba kanisa lisiwe na idadi kubwa sana ya watu, na imani kwamba baada ya hapo tuna kituo kingine tumeshafungua cha maduka mawili, tunategemea na pao tunaenda kuanzisha kanisa la watoto pamoja na kanisa hilo ambalo ni kanisa la watu wazima.
Kwa niaba ya watoto wa kanisa hilo, Sada Majid amewashukuru wazazi kwa kuboreshea sehemu yao maalum ya kuendeshea ibada.
Mshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Kwa kweli nimejisikia vizuri kwa kuweka kanisa letu, kwa kuliweka kanisa letu wakfu. Kwa kweli napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu tulikuwa tukisali kwa changamoto sana humo kanisani. Kwa sasa kanisa letu limeboreshwa, limekuwa zuri kwa kweli, sifa na utukufu zimrudie Mungu. Naambia wazazi wabarikiwe na Mungu kwa kuliwezesha kanisa letu, kwa kutuwekea vitu vizuri, kwa kutuwekea AC, kutununulia viti. Tunapenda sana kuwashukuru wazazi. Bwana awabariki, aendelee kuwazidishia hivyo na hivyo maradufu. Asante.
Kumbukwe kuwa watoto ni rasilimali kubwa na kanisa la kesho, hivyo tunapaswa kuandaa vyema na kuwekea mazingira mazuri ya kujifunza ili tuweze kuwa na viongozi bora wa hapo baadaye.
Na katika hatua nyingine, wito umetolewa kwa makanisa ya Waadventista kuwa na njozi za kumiliki maeneo makubwa ya ardhi ili kuyatumia kwa miradi mikubwa. Tunarejea kwake Dr. Ruben aliye na taarifa zaidi.
Akizungumza na waumini wa kanisa la Waadventista Sabato Viwege katika ibada maalum ya kuchangia upanuzi wa eneo la kanisa, Mchungaji Kennedy Warumbe ambaye ni katibu mkuu wa Jimbo Kuu la Kusini Mashariki Kati mwa Tanzania amesema changamoto inayokumba maeneo mengi ya makanisa ya mjini ni uhaba wa maeneo.
Leo tumeabudu katika kanisa hili la Viwege. Imekuwa ni sabato nzuri sana, maana hawa wamekuwa na njozi ya kuweza kupanua eneo la kanisa. Na changamoto moja ambayo inayakumba makanisa hasa ya mijini ni changamoto ya maeneo. Kwa hiyo unakuta makanisa yetu, mashauri ya roho ya unabii inazungumzia habari ya kwamba kila kanisa linaweza kuwa na taasisi kama shule ya msingi za zahanati, lakini makanisa mengi tumeshindwa kufikia miradi hiyo kwa sababu ya ufinyu wa eneo. Kwa hiyo hawa walipopata njozi kama ofisi tumetiwa moyo sana, na tumekuja hapa kuwatia moyo kwamba haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo njozi hii imetutia moyo kama viongozi, na tunawatia moyo yale makanisa ambayo bado wako kwenye maeneo yanayopatikana maeneo wanaweza wakafanya kama hawa washiriki wa Viwege waliofanya kupanua eneo lao.
Akizungumzia njozi ya upanuzi wa uwanja huo, mchungaji wa kanisa hilo Mchungaji Odero Thomas Silas amesema.
Katika juma hili tulikuwa mahali hapa tukijaribu kufanya kile ambacho Roho alikuwa anataka kukifanya kupitia karama yetu. Katika juma zima la maombi mahali hapa tukiwa tumeelekeza usikivu wetu katika kilele cha siku ya leo ya harambee ya ujenzi, Roho alikuwa amenipatia hoja au mawazo ambayo yalikuwa yamejikita katika dhana ya uwekezaji wa mbingu kwetu. Na kwa nini dhana hii ni muhimu sana? Tulibaini kweli kadhaa. Mosi ni kutoka katika kitabu kile cha Roho ya Unabii kinaitwa Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa ule wa 704, na unaweza ukapata hiki ambacho nakwenda kukisema kwamba Mungu anasema wale wote ambao Bwana Mungu amewapa amana ya kubeba alama ya utukufu wa jina lake, ameweka mabegani mwao wajibu wa kumjengea makanisa pamoja na kufungua taasisi ili zipate kuwa sehemu ya alama ya uwepo wa jina lake chini ya jua kabla marejeo yake ya mara ya pili.
Kwa upande wake, mzee wa kanisa hilo Mabura Shema amesema miongoni mwa mpango kazi ya mwaka 2024 wa kanisa hilo ilikuwa ni upanuzi wa eneo la kanisa.
Kulingana na ratiba ya kanisa ambayo tulikuwa nayo kama mpango kazi wa kanisa kwa mwaka huu, tuliona ni vema tukaongeza eneo la kanisa ili kuhakikisha kwamba tunapata eneo ambalo tutafanya kituo kamili cha uinjilisti katika maeneo ya Viwege. Na kufuatia hiyo, tuna programu za baadaye kuja kujenga maeneo ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi ambao watakuwa wanakuja katika maeneo haya ya Viwege kama restroom. Ila pia tuna mpango wa kuanzisha shule kwa maana chekechea pamoja na primary katika eneo hili iwe kituo kwa ajili ya uinjilisti kwa watu wengine. Na kwa hiyo Mungu ametukuzwa kwa sababu watu wamejitoa kufanya hivyo. Asante sana.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini juma hili ni mimi Doto Ruben.
Naam, asante sana Dr. Ruben kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za kimataifa na habari za muziki na maburudisho. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Neema ikifahamika vizuri siku zote inakuwa na kuelekea kwenye wema. Kuishi kunakoonyesha kwamba tumeanza kutambua jinsi zawadi hiyo ilivyokubwa. Ninapozidisha neema ya Mungu, ndipo ninapoizamisha zaidi maishani mwangu. Ninaposamehe, ninajifunza upeo wa msamaha wa Bwana ninaohitaji ndani yangu. Neema inakuwa ndani yangu na pia inakuwa kupitia kwetu. Kwa hiyo dumu katika neema.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, tafadhali tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato kanda ya Mafinga lagusa wenye mahitaji maalum. Na katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 5,000 wabatizwa kaskazini mwa Peru. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Nyegezi yatoa wimbo mpya. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tunaungana naye Daniel Mbonea kwa habari za kimataifa na habari za muziki na maburudisho.
Asante sana Spora Mseli. Na katika taarifa ya habari kimataifa juma hili tunaangazia watu 5,048 wamebatizwa nchini Peru kufuatia mkutano wa Injili uliohusisha programu mbalimbali zilizojikita katika kuelezea ushindi katika siku za mwisho. Tupate taarifa zaidi.
Thousands of evangelistic centers served as the main places where the Adventist Church in northern Peru shared the word of God.
Maelfu ya vituo vya uinjilisti vilivyokuwa katika nyumba, viwanja vya michezo na
Over 5,000 people were baptized.
Throughout the northern region, Adventists developed a caravan of hope featuring nights dedicated to evangelism as part of the Easter Week program called The Last Victory.
viwanja vya shule, miongoni mwa maeneo mengine, vilikuwa maeneo makuu ambapo kanisa la Waadventista kaskazini mwa Peru lilishiriki neno la Mungu, likiruhusu mbegu ya imani kuenea ulimwenguni kote.
The result of these efforts was remarkable, with 5,048 people
Katika eneo lote la kaskazini mwa nchi, Waadventista walianzisha mfululizo wa kiinjilisti ulioitwa Ushindi wa Mwisho, ambao ulijumuisha usiku uliowekwa kwa ajili ya uinjilisti na ushiriki hai wa kanisa.
Accepting Christ as their Savior and being baptized. Daniel Montalvan, the local president of the Seventh-day Adventist Church, expressed gratitude to God for the significant triumphs achieved during the week. International evangelist Alejandro Bullon was part of the event, visiting multiple cities in the region and delivering impactful sermons in stadiums and coliseums.
Kutokana na hali hiyo, watu wapatao 5,048 walibatizwa na sasa wanajitayarisha kuwa wanafunzi wa Kristo.
Over 70,000 individuals were reached with the message of salvation.
Kupitia programu hii inayojulikana kwa jina la Kukua, kanisa litakuwa na jukumu la kumtunza, kutayarisha na kuongoza kila mtu.
When Christ comes to this earth, you give him your life.
Wakati wa mfululizo wa uinjilisti, kujitolea kwa kanisa la mtaa kulikuwa na umuhimu dhahiri katika kuleta wale wanaopenda kujifunza zaidi kuhusu Biblia.
If you don't give your heart to Jesus, you are already lost. Indecision is destruction. That is why the Bible never tires of calling out, today.
Naam, na hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho, ambapo katika juma hili tunaungana na kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato kutokea pale mkoani Mwanza, kwaya ya kanisa la Nyegezi, wakija na wimbo wao mpya kabisa uendao kwa jina ama wenye ujumbe unaosema ni jambo jema. Tupate kubarikiwa pamoja mtazamaji katika wimbo huu kutokea pale kwa kwaya ya Nyegezi.
Ni jambo jema tena la kupendeza sana, ndugu kuishi pamoja tena kwa umoja, kama mafuta mazuri yatiririkayo kwa wanaoabudu. Mungu ameahidi kuwabariki wote, tena kuwapa uhai usio na mwisho. Mungu hadanganyi, yeye ni mweza wa yote. Mungu hadanganyi, yeye ni mweza wa yote. Mshukuru Mwenyezi Mungu, fadhili zake zadumu milele. Ameahidi kutulinda, ndiye pekee atendaye yote.
Hongereni sana kwaya ya Nyegezi kwa wimbo huu mzuri kabisa. Na mtazamaji, unaweza kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kule, ili uweze kuona nyimbo zao nyingi zaidi ambazo wameziweka kule na zizidi kukubariki mtazamaji popote pale ulipo. Mpaka hapo mimi nafikia tamati katika taarifa ya habari kimataifa, lakini pia katika taarifa za muziki na maburudisho. Nikurejeshe kwake Spora Mseli ili aweze kuendelea na taarifa hii ya habari.
Asante sana Daniel Mbonea kwa habari hizo za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Na mpaka hapa mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Ni kushukuru kwa kusafiri pamoja nasi katika dakika 30 za taarifa ya habari kutoka hapa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kwa niaba ya wale wote walioshirikiana nami kuandaa taarifa hii, mimi ni Spora Mseli Molontalima, ninakutakia amani ya Bwana unapoendelea kutazama vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania. Kwa heri na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo siku na muda kama wa leo.